Tunasonga mbele katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri. Simulizi hii chap kwa haraka unaweza kuipata kupitia WhatsApp namba 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo. Majukumu gani dadayo? Nilimuuliza. Hakunijibu. Alitaka nimfuate bila kumuuliza maswali. Nilimfuata hatua kadhaa mbele, nikageuka nyuma. Nilimuona Sam akiondoka na kaka yake Gabi. Aliingia ndani moja kwa moja, tukaelekea chumba namba 7 jamani. Karibu, aliniambia. Niliingia, nilikaa kitandani na kuangaza macho yangu kila pande. Unashangaa nini? Hiki ni chumba tulichokodi mimi na mume wangu. Na hiki ni kitanda ambacho nitakitumia mimi na mume wangu. Lakini najua wewe humu si mgeni, aliniambia. Kauli yake ilimaanisha anajua kilichotokea jamani. Nisamee dada, lakini ujue hakuna baya lolote nililofanya mimi na mume wako, nilimwambia. Aliniangalia bila kunijibu lolote lile. Alinishika mkono na kunitaka twende bafuni. Inabidi ujisafishe mwili wako, inabidi uwe msafi, aliniambia. Sikushangaa wala nini. Nilisimama na kuingia zangu bafuni. Ajabu naye aliingia. Vipi? Nilimuuliza. Vipi nini? Naye aliniuliza. Alishika topi yangu na kunifungua zipu. Nitavua mwenyewe, nilimwambia. Jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha upo safi. Ndio kazi uliyopewa? Hapana, majukumu alionipa sio haya. Haya ni maandalizi tu. Jukumu langu lenyewe linakuja, aliniambia huku akinivua nguo zangu jamani. Baada ya kunivua, naye alivua nguo zake zote. Alichukua sabuni na kunipaka sehemu mbalimbali ya mwili wangu jamani. Baada ya kunipaka, na yeye alipaka sabuni ile. Alifungua maji na kunisafisha. Alinisafisha huku akinielekeza jamani. Hizi dharau gani sasa? Ina maana unadhani mimi sijui kuoga? Niliwaza moyoni jamani. Uvumilivu ulinishinda jamani. Niliona dharau zimezidi jamani. Nilishika mkono nikamwambia niache. Nilimwambia nitaoga mwenyewe. Alikataa kata kata jamani. Alikataa. Aliendelea kunisafisha huku akijisafisha na yeye. Alinisafisha kila kiungo changu jamani. Saa moja mbele tulimaliza. Tulitoka bafuni. Alifungua begi langu na kutoa vipodozi. Alinipaka sehemu mbalimbali za mwili wangu. Pia alijipaka na yeye. Kila nilichokifanya alijifanyia pia na yeye. Alifungua begi lingine na kutoa sexy dress mbili. Alinipa moja nikavaa, naye akavaa moja. Mimi na wewe tumeolewa kwenye hii familia. Hatutakiwi kuwa na maswali mengi. Pia hatupaswa kufanya kile tunachoambiwa. Alifungua begi tena na kutoa vitambaa vidogo viwili. Alinifunga machoni. Unaenda kukutana na mumeo, hautakiwi kutoa hiki kitambaa, aliniambia. Kwa nini sitoe? Ni mila, haupaswi kukitoa. Kama utakitoa utaleta mkosi mkubwa sana, na mumewe naye atakuwa amefungwa kama wewe, naye ataruhusiwa kukitoa, aliniambia. Aliniambia nisitoke mule ndani na wala nisikifungue kile kitambaa alichonifunga, yani mpaka mume wangu atapokuja. Kisha aliondoka. Hapo sasa hazikupita sekunde 3 mlango ulifunguliwa. Aliingia mtu na kuja kunivamia kitandani. Alinibusu na kunipapasa sehemu mbalimbali za mwili wangu jamani. Huyu si mume wangu, huyu sio Sam, niliwaza. Nilikishika kitambaa kichwani na kutaka kukitoa jamani, lakini kabla sijakitoa nilikumbuka onyo nililopewa. Kamwe usije ukakitoa kitambaa hiki. Niliyakumbuka maneno ya mke wa Gabi jamani. Lakini huyu sio mume wangu, huyu sio Sam, na siwezi kufanya mapenzi na mtu mwingine tofauti na mume wangu. Nilikishika kitambaa na kutaka kukitoa jamani. Lakini vipi kama ni Sam kweli? Nilijiuliza. Ni madhara gani yatanipata kama nikitoa kitambaa hiki? Nikiwa nayawaza hayo, yule mtu aliendelea kunishika na kunipapasa mwili wangu jamani. Akili yangu iligawanyika katika pande mbili. Upande mmoja uliniambia nisikitoe na upande wa pili uliniambia nikitoe. Hapana, nilijisemea moyoni. Niliudaka mkono yule mtu akiwa anaenda ikulu jamani. Niliushika kwa nguvu bila kuachia. Niliuvuta kwa nguvu bila kuongea.
Alinisukuma na kunifanya niutoe kabisa yani. Liwalo na liwe, nilijisemea. Nilipeleka mkono kichwani, nilikishika kitambaa na kutaka kukitoa, lakini kabla sijakitoa alinidaka mkono wangu, aliutoa kichwani. Wewe ni nani? Nilimuuliza. Nakuuliza wewe ni nani? Nilimuuliza tena, lakini hakunijibu. Wala aliendelea kunipapasa na kunishikashika kwa nguvu jamani. Kama utasema wewe ni nani napiga kelele, na kunijibu. Badala yake alishika sikio langu la kushoto na kuliachia. Alishika pua yangu na kuiachia. Alishika sikio langu la kushoto tena na kuliachia. Alishika pua yangu tena na kuiachia. Alifanya hivyo mara tatu. Dub, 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 dub. Moyo wangu ulipiga jamani, ulidunda sana jamani. Nilikumbuka kitu. Mchezo huu wa kunishika pua na sikio kisha kuniachia ni mchezo aliofanya Sam. Ni yeye pekee anayeujua. Mara nyingi tukiwa wawili alikuwa akiufanya. Kumbe ni Sam, nilijisemea moyoni. Nilihema kwa nguvu na kutulia. Nilianza kurudisha mashambulizi nami nilimpapasa na kumchompeza jamani. Hapo sasa. Lakini pamoja na ishara ile kunionyesha ni Sam, muda ulivyozidi kwenda nilianza kuingiwa na mashaka upya tena. Kilichonipa mashaka tena ni mwili wake na harufu yake. Harufu ya Sam nilikuwa nikijua vema kabisa yani, na pia mwili wake nilikuwa nikiujua fika. Hapana, huyu sio Sam, na hii sio harufu ya Sam kabisa, na hata mwili sio wake, nilijiambia. Kwanza ingekuwa ni Sam, kusingekuwa na haja ya kujifunika sura. Kwa nini nijifunike sura wakati nafanya mapenzi na mume wangu? Hapana, huu ni upumbavu. Kuna mchezo wa kijinga nafanyiwa hapa. Lakini kwa nini wananifanyia hivi? Lengo lao ni nini? Wanataka kunipima kitu gani? Wananipima uvumilivu au nini? Nikiwa na mawazo yale, yule mtu nisiyekuwa na uhakika naye ni nani alinishika na kunitanua miguu jamani. Hapo sasa, hapana, sipaswi kukubali kuingiliwa na huyu mtu, niliwaza. Nilikishika kitambaa kichwani na kukivuta, lakini kabla sijakitoa alinidaka. Alinishika kichwa na kukizuia kukitoa. Nilimsukuma. Nilimsikia akianguka. Haraka nikashika kichwa changu na kukifungua kile kitambaa. Niligeuka kuangalia pale chini alipoanguka. Hapakuwa na mtu yoyote yule. Niliangaza kushoto na kulia, sikumwona mtu yoyote yule. Niliuona mlango tu ukiwa wazi. Katoka nje, nilijisemea. Nilivaa nguo na kutoka nje. Niliangalia kushoto na kulia, hakukuwa na mtu. Nikiwa nimezubaa, alitokea mhudumu. Kuna usalama dada? Aliniuliza. Hivi umemwona mtu ametoka humu ndani? Ndiyo, kuna mkaka hivi ametoka akiwa uchi, aliniambia. Ameelekea wapi? Chumba kile pale, alinyoosha kwa kidole. Nilipiga hatua kuelekea kile chumba. Nilifika mlangoni na kunyonga kitasa cha mlango ule, ukafunguka. Nilisukuma mlango na kuingia ndani. La haula jamani. Oh. Nilistaajabu sana ise. Je, ni nini kiliendelea? Ni kitu gani alikiona? Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yetu ya Stori za Mambo ili kupata mwendelezo mzuri wa hadithi zetu tunazoziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Stori za Mambo. Lakini simulizi hii chap kwa haraka unaweza kuipata kupitia nambari za WhatsApp 0713 88 23 52. Shukran, asante.